Rikanda boshete rabasaya. Rekende bosika rabasaya. Yenderere bosanda rabokoria basaya. Manda rabokoria waseke. Rikanda boshete rabasaya. Rekende rebosaya. Ndaraboseke. Riboshanda babaseke. Rikanda bosheke tebahaya. Sema nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana. Heshima yangu itarudi kwa msaada wa Bwana, heshima yangu itarudi kwa msaada wa Bwana. Rakoshete rabaseke, yekendererebosaya, riboshanda bokoria baseke, riboshanda raboseke, mandara bokoria basaya, rikanda boshete rabaseke, mandara boseke rabasaya, rikonda babasheke, ribosanda baseke, rikanda babasheke, mandara bokoria baseke, ribasende rabasaya. Nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena. Biashara yangu itainuka tena, kazi yangu itarudi. Mandara boseke, rikanda boshata rabaseke, ndarababaseke, rekondo boshaka. Yuko Mungu anayetuheshimisha katikati ya kudharauliwa. Yuko Mungu anayetuinua katikati ya kuanguka. Anasema kwa ajili ya kuugua kwake mnyonge, kwa ajili mandaraboseke ribosanda babasheke, kwa ajili ya kuonewa kwake mhitaji. Anasema sasa nitashuka mwenyewe na kumweka salama yeye wanayemfyonya. Inawezekana kabisa umekuwa unafyonywa, inawezekana kabisa umekuwa unadharaulika. Raboseke rabaseke, sema nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena. Mandarabokori abaseke, rikanda babasheke, mandaraboseke, rebosanda babaseke, rikanda babaseke, rakashete rebosaya, rikanda bokori abasaya, mandaraboseke, riboshanda rabaseke, rikashendere rebosaya, mandarabokori abasaka, makashete rebokonda babaseke. My Lord, my God. Mareko sanda babaseke, rikashendere rebosaya, makarabosondo rabaseke, rekonda baseke, rikashendere bokori abasaya. Ninaona elevation. Kuna watu wanakuwa elevated. Kuna watu wanakuwa elevated. Promotion katika ofisi zao. Promotion katika ofisi zao. Rakanda bokori abasaya. Ikaraboshendere rebosaya. My Lord, my God. Rakasete rebosaya. Mandara bokori abaseke. Rikanda babasheke. Rakoseke terabasaya. Rikanda bokori abasaya. Rebo shanda rabokori abaseke. Yatosha sasa. Yatosha sasa. Yatosha kuishi maisha ya umaskini. Yatosha kuishi maisha ya kubangaiza. Yatosha kuonewa. Yatosha kudharaulika. Yatosha kutukanwa. Raboseke rabasaya. Rikanda bokori abaseke. Rabo shanda rabokori abasaya. Rekende rebosika. Rikanda bokori abasaya. Manda rabokori abaseke. Mungu ataenda kuheshimisha yale majina ya ukoo yaliyodharauliwa kwa muda mrefu, yale majina ya ukoo. Kuna mahali ukipita ukisema wewe ni wa ukoo fulani unaheshimika, lakini kuna wengine ukoo wetu hautambuliki wala ukoo wetu hausujudiwi. Rakashete rebosaya, rikanda bokori abaseke, rakonda babaseke, rikashende rebosaya, manda rabokori abasaya. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Sherebosaya, rikanda boseke. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Obadia 1 mstari wa 17. Bali katika mlima Sayuni watakuwako wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Bali katika Arusha, Bwana Yesu asifiwe. Bali katika Arusha watakuwako wenye kuokoka, ambao ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Nyumba yako ni ipi? Hii ni nyumba ya Yakobo. Lile jina la familia yako, Lile jina la ukoo wako, nyumba ya baba yako. Hii ni nyumba ya Yakobo. Ni wakati wa nyumba ya kwenu, ni wakati wa familia ya kwenu, ni wakati wa familia ya kwako kumiliki milki zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira haya ambayo Mungu ametukusudia sisi wana wa Arusha, sisi wa ukoo wetu, sisi wa familia zetu kumiliki uchumi wetu. Haleluya. Haleluya. Jana mtumishi wa Mungu alitufundisha kwa habari ya mgeni ambaye anakula vile vya kwetu. Lakini haya ni majira ambayo Mungu anataka sisi tumiliki vile ambavyo ametuwekea. Tumiliki ule uchumi ambao ulikuwa umechukuliwa. Pale ambapo tulikuwa tunapanda alafu tunakula kidogo. Maana yake ni nini? Mgeni alikuwa anakula. Tunaweka nguvu nyingi alafu tunachukua kidogo. Kwa sababu mgeni alikuwa anakula portion kubwa, na wakati yeye hafanyi kazi, sisi ndio tunafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumiliki vile vitu ambavyo vitatuinua kiuchumi, zile biashara, zile nafasi za kazi. Unajua kuna mtu mwingine umemaliza chuo, una vyeti vyako, ila kuna mtu kabisa amekaa, unasema mimi na qualify kuliko yeye, lakini bado niko nyumbani. Ni wakati wa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Yatosha mgeni kula vya kwetu. Yatosha mgeni kula uchumi wetu. Yatosha mgeni kuchukua mali zetu. Rakoshete rabasaya. Ninataka usimame hapo ulipo uendelee kuomba. Mwambie Mungu, yatosha, yatosha. Ninataka kumiliki uchumi wangu. Ninataka kumiliki nyumba zangu. Nataka kumiliki viwanja, zile biashara, ile kazi, yale magari. Mwambie Mungu, ninataka kumiliki. Rekeshete rabasaya. Mandarabokoria baseka. Rikashete rabokoria basaya. Nataka kuona mtu mmoja aliyekuwa na hasira sana na uchumi wake, aliyechoka hali ya baba yake, aliyechoka hali ya nyumbani kwao. Rakoshete rabaseke, rikandabokoria baseke, ribokonda baseke, rikandabosheke.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Rakoshete rabaseke. Yes, yes.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiye.
Yuko asiyeshindwa, yuko asiyeshindwa. Mwambie wewe haushindwi. Hata kama babu alishindwa, hata kama bibi alishindwa, hata kama baba alishindwa, lakini kwangu hautashindwa, kwangu hautashindwa.
Mataifa yote
Rekeserebosaya rikandabosheke ribosaya.
kuwa wewe
Kuwa wewe ni Mungu
Yes,
usiyeshindwa.
yes, yes.
Mataifa yote yanakufahamu
Chukua, chukua vya kwako, chukua uchumi wako, chukua vya kwako, chukua vya kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kuwa wewe usiyeshindwa.
Yes, yes, yes.
Mataifa yote
Mandara bokori ya basaya. Yes Lord, yes Lord, yes.
yanakufahamu kuwa wewe usiyeshindwa.
Shekere bosaya. Mwambie asiyeshindwa, mwambie asiyeshindwa, mwambie ashindwe na lolote, yeye ashindwe na chochote.
Mataifa yote oh,
Ni wakati wa kumiliki cha kwako, ni wakati wa kumiliki uchumi wako, ni wakati wa kumiliki biashara yako, ni wakati wa kumiliki kazi yako.
kuwa wewe
Mwambie haushindwi, mwambie haushindwi, mwambie haushindwi.
usiyeshindwa.
Yes, yes, yes Lord, yes.
Wewe usiyeshindwa,
Rakosheterere bosaya,
haushindwi.
rabosheterere bosaya, shekerere bosaya.
Ee Yesu, wewe Usiyeshindwa peke yako, wewe ni Mungu.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati ambao upo, asante kwa ajili ya wakati ambao umetupa. Neema ya siku nyingine ya leo, tukiwa tunakaribia ule mwisho wenye utukufu mzito. Mungu ukajidhihirishe, ukaonekanike kwa kiwango ambacho Bwana hatujawahi kukuona kabla. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini. Amen. Amen. Amen.
Unaweza ukakaa hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena aliyotupa, siku ya pili. Kama mbele yako kuna kiti kiko wazi, naomba tu usogee mbele na Mungu akubariki sana. Na penda kukaribisha kila mmoja, lakini pia ninapenda kuwatambulisha ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi niko hapa mnavyoniona, lakini Mungu amenipa ndugu, amenipa kaka, amenipa dada, amenipa baba. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuwatambulisha ndugu zangu kutoka huduma ya Reality of Christ, my brothers, Kaka Mote, Kaka G na Kaka Noeli. Na pia tuna dada Devota na dada Gertrude. Hawa ni familia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata kama kuna mtu anataka kunichokoza awe makini. Naona vijana wote hawa. Haleluya. Lakini pia napenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye pia ni familia yangu. Haleluya. Ni mchungaji kutoka kanisa la Uma Cathedral Moshi, Pastor Jobiso na mama. Tunaomba msimame. Tunawapenda. Huyu ni kaka yangu. Tumeshare baba, huyu ni baba yetu na mke wake. Yes, Mungu awabariki. Lakini pia ninawaomba msogee huku mbele. Mungu awabariki sana.
Amen. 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 Shangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa tena siku ya leo. Tunasogea mbele kidogo. Amen. Huku tukijiandaa kuona kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya siku ya kesho. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, tuna timu ambayo tumetoka nayo Dar es Salaam, tumetoka Dar es Salaam tulikuwa tuna huduma Dodoma, tumetoka Dodoma tukaja Arusha, then Arusha tunaenda Moshi, Moshi tunarudi Dodoma, Dodoma ndo tunarudi Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kasafari karefu sana. Yes, kama ukiacha huduma ya Reality, watoto wengi ambao wako pale, lakini Mungu ametupa neema, tumekuwa tukitanua familia, na Beatrice ni moja kati ya familia yetu ambayo imetanuka zaidi. Kwa hiyo Arusha nitakuja sana. Bwana Yesu asifiwe. Arusha nitakuja sana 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 sana. Hii sio mara ya kwanza na wala sio mara ya mwisho, kwa sababu najua hapa kuna mwanangu, kwa hiyo nitakuwa natua tu. Tunafanya ibada, nasogea, na nikifika Arusha lazima nisogee na Moshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nina watoto wengine pia pale Moshi, anaitwa Pastor Jobiso kama alivyokuja na mke wake. Tukimaliza tu hapa juma kesho, hiyo tunategemea kesho usiku kuondoka kwa ajili ya kwenda Moshi. Tutakuwa tuna siku tatu Moshi. Tutakuwa kwenye kanisa lake la Uma Cathedral. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mzidi kutuombea, Mungu atufanikishe na kile alichokikusudia kiweze kutimia. Turudi darasani. Amen.
Jana nilikuonyesha namna ambavyo adui anaweza akakuacha ukawa mcha Mungu, lakini akakubana tu kwenye eneo moja, eneo la uchumi. Na tukajifunza kwa habari ya yule nabii ambaye alimwacha mke wake mjane akiwa na madeni, lakini aliwacha watoto wake wakiwa almost waingie utumwani. Lakini akawepo nabii mwingine ambaye kwake alikuwa anaamini kwa habari ya prosperity. Kilichokuwa nyumbani kwa nabii alikuwa mafuta, na yule nabii hakuweza kudili na yale mafuta ili amletee hela. Lakini alikuwepo nabii mwingine anayeamini kwa habari ya prosperity kupitia kile kile kilichoko nyumbani mwa yule nabii ambacho kilimfanya aingie kwenye madeni, huyu akakibadilisha kikawa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndo maana kuna watumishi wengi tofauti tofauti, ila Mungu ametupa neema tofauti tofauti. Na unapoona tunazungumzia kwa habari ya uchumi na mafanikio, jua kabisa kuna hilo wingu ambalo liko katikati yetu, na kesho tunaenda kule experience. Amen. Fungua kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu, somee mstari wa mlango wa kwanza. Ayubu mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye hichi kitabu cha Ayubu, kitu cha kwanza kinachoanza kuelezewa, wanatuelezea sifa za Ayubu. Na baadaye utaelewa kwa nini wameanza kwa kumuintroduce Ayubu kama ni mcha Mungu, mstari wa kwanza kabisa. Na alikuwa ni mtu ambaye ni mwaminifu sana kwenye ile nchi aliyokuwa anaishi. Jana nimekufundisha kwa habari ya yule nabii, na qualification mojawapo ya yule nabii ambaye alikuwa kwenye umaskini, alikuwa naye ni mcha nani? Mcha Mungu. Kwa nini nakufundisha hivi? Nataka nikuonyeshe namna ambavyo usipokuwa makini, adui anaweza kakuacha ukapata mambo ya kiroho, lakini akaamua kukukamata kwenye eneo la uchumi. Sasa tunapojifunza case study yetu leo itakuwa ni huyu Ayubu. Ndio tutakayemwongelea leo. Na kwa nini nitatumia kumtumia Ayubu? Kwa sababu Ayubu ndio mtu pekee aliyeonyesha utendaji kazi wa nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Na nitakapokuwa nikikufundisha hili, utakuja kuona namna inavyo reflect kwenye maisha yako. Na nikikufundisha leo, kama hautaichukia hali ulionayo, yani wewe unahitaji tu kuwekewa mikono, unatakiwa kuwekewa na miguu. Kama nitakufundisha alafu bado utaona unachokifanya au ulipo na sehemu uliopo bado ni unapostahili, kutakuwa kuna shida sehemu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapomzungumzia Ayubu, tunamzungumzia mtu ambaye alikuwa ni mwaminifu na ni mcha Mungu kwenye nchi ya Kusi. Alikuwa ni mtu ambaye hana mawaa kabisa. Pamoja na mafanikio yote aliyokuwa nayo, lakini aliamua kumtegemea Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mwambie jirani yako tuanze darasa. Nisomee kitabu cha Ayubu, huo mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka 12.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake vyote alivyonavyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa, uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma hii habari utagundua ni kitabu pekee ambacho kimeelezea uhalisia wa ulimwengu wa roho na namna ambavyo ulimwengu wa roho unaweza ukafanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema siku moja katika ulimwengu wa roho wana wa Mungu walijidhihirisha. Manake ni kama kulikuwa kuna kama meeting. Lakini wana wa Mungu wakiwa pamoja na Mungu, na Biblia inaelezea wana wa Mungu ni nani, ni malaika, ni nini, hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunachojua tunachukua hicho wana wa nani? Biblia inasema hao wana wa Mungu walipokuwa wamejidhihirisha, wamejihudhurisha, ghafla Mungu akiwa anaongea nao wakamwona shetani kasogea kwenye kikao ambacho hajaalikwa. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe shetani sio lazima aitwe, kuna wakati mwingine anakuja kukutembelea. Na Mungu akamuona shetani, akamrecognize, akamuuliza, wewe huku unafanya nini na umetokea wapi? Akamwambia, mimi nimetoka zangu duniani, nilikuwa natembea tembea zangu kule Njiro, wapi wengine kwa Mrombo, sijui, napita pita huko duniani. Kwa huku nimekuja tu, nimesikia kuna kikao na mimi nimepita. Alafu nataka uelewe, shetani hakuwa na shida na Ayubu. Aliyeanzisha tatizo alikuwa ni nani? Shetani hakuwa na mpango. Akasema mimi bwana waga napita huko. Akamuuliza, aha, umemuona mtumishi wangu? Maskini Ayubu hajui. Ngoja nikuelezee ili uweze ku... Naomba nyinyi wawili, naomba. Yes. Pandeni hapa juu. Afu naomba juu usimame hapo. Simama hapo hapo. Sogeni hapo, sogeni. Hawa ni wana wa Mungu, sawa eh? Alafu mimi ni kama Mungu. Nimesema ni kama watu waga wanakata hivi vitu siku hizi kwenye internet. Na wanakata hivyo, nikisema mimi ni Mungu wanakata hapo. Hawaelezei nyuma wala mbele. Kwa hiyo mimi ni kama, na hawa ni wana. Na hapa tulipo hapa juu ni ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akiwa na wana wa Mungu wanajadili. Ghafla moto njoo. Ghafla panda juu afu tembea hivi. Ghafla akamuona shetani kwa mfano.
Ghafla akamwona shetani anafanya, na msimtanie, anapita. Shetani alikuwa anapita. Mungu akamuuliza, wewe shetani unafanya nini huko? Shetani akamwambia, mimi nimetokea huko, ila nimeona hapa mmekaa na mimi nimepita, ila sina chochote wala sina shida. Mungu akamuuliza, wakati unapita pale umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema, nimemwona, lakini usijisifu kwa habari ya Ayubu, kwa sababu kuna kitu ambacho umekifanya kwa Ayubu. Ayubu umemzungushia ulinzi. Kwa ndio maana hata mimi nimepita sijamfanya lolote. Kama unajisifia kwa habari ya Ayubu, nipe nafasi. Give me time. Nipe nafasi nionyeshe uwezo wangu. Mungu akamwambia, sikiliza shetani. Shetani haina shida. Nenda. Lakini usiguse. Sasa nisikilize. Wakati haya yanatokea, Ayubu hana taarifa. Vitu vingi, vikao vingi vinavyotokea katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukuangusha, mara nyingi huna taarifa. Kwa sababu wewe uko katika ulimwengu wa mwili. Baada ya kikao kumalizika, akamwambia haya, nenda, lakini hakikisha haugusi uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, mnaweza kurudi. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka hiyo concept ikae kichwani kwako. Ulimwengu wa roho umeendesha meeting na kumekuwa na conversation kati ya Mungu na nani? Na shetani. Na conversation inamuhusu Ayubu, lakini Ayubu hafahamu. Siku zote vitu vyote vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho huwa vinaleta matokeo katika ulimwengu wa mwili. It's just a matter of time. Ukiona kuna kikao cha wachawi kimekaa kwa ajili ya kumjadili mtu, baada ya conversation, subiri uone matokeo yatakayokuja katika ulimwengu wa mwili. Sasa nataka nikuonyeshe vitu gani ambavyo vilianza kutokea katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Maana ulimwengu wa roho tumeuona, si ndio? Lakini nini ambacho kinatokea sasa katika ulimwengu wa mwili? Ayubu mlango wa kwanza, Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 13 mpaka 15.
Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikilia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakilima na punda waliokuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mlango huo huo wa kwanza. Baada ya mistari michache tu Biblia inasema siku moja, ilikuwa siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikia Ayubu na kumwambia. Wakiwa wamekaa katika ulimwengu wa mwili sasa, hawajui kuna kikao kilichokaa kwa ajili yao. Wakiwa wamekaa wana enjoy, Biblia inasema wanakunywa divai, wanajadili, wanapeana habari, wanaongea kuhusiana na mambo ya kawaida katika ulimwengu wa mwili. Ghafla wakashangaa kuna mtu amekuja, amegonga, anahema. Huyu mtu anasemaje? Katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba Wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wameua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimebaki, mimi peke yangu kukuletea habari. Sasa nisikilize kwa makini. Shetani alipomaliza meeting, alipopewa nafasi katika ulimwengu wa roho, akarudi katika ulimwengu wa mwili. Nilikuwa ninafikiria labda shetani angetokea na mapembe amfate Ayubu. Lakini kuna kitu cha ajabu ambacho kinatokea hapa. Haumuoni tena shetani katika ulimwengu wa mwili. Lakini ghafla Ayubu alikuwa anafuga ng'ombe na anafuga punda. Alafu kijiji cha Kusi kilikuwa kimepakana na kijiji ambacho kilikuwa kinaitwa Seba. Na kijiji hicho ambacho kinaitwa Seba kilikuwa kina wahalifu wakubwa sana. Na Biblia inasema Waseba manake wakazi wanaoishi wapi? Seba. Wale Waseba kwenye kile kikundi wakaja mpaka kwenye ule mji anaoishi Ayubu. Walipofika wakavamia ng'ombe na punda za Ayubu. Sitaki kuamini kama kwenye ule mji wote hakukuwa na punda na ng'ombe wengine. Kulikuwa kuna mifugo na watu walikuwa na biashara zao, lakini wale Waseba hawakuwa interested na mifugo mingine yoyote. Walienda moja kwa moja kwenye mifugo ya Ayubu. Nani aliwaambia hii ni mifugo ya Ayubu? Ni sawa majambazi wanatoka Dar es Salaam wanakuja Arusha nyumbani kwako kuiba redio. Mji mzima wa Arusha watu wote wana redio. Lakini wanatoka Dar es Salaam wanaingia Arusha, alafu wanakuja nyumbani kwako kuchukua nini? Manake hawa watu lazima kuna kitu kilikuwa kinawaongoza. Sasa ngoja nikwambie kilichotokea. Kilichotokea katika ulimwengu wa roho, baada ya shetani kuondoka, alitengeneza timu yake ya nguvu za giza. Na hii timu yake ya nguvu za giza ikatengeneza mkakati. Na huo mkakati ambao sio rahisi Ayubu akajua ni shetani anayepambana naye. Kwa hizo nguvu za giza zilivyokuja, zikaacha mji ulioko kwa Ayubu, zikaenda mji mwingine unaoitwa Seba. Walipofika mji unaoitwa Seba, zikawavaa wale majangili. Zilipowavaa wale majangili, wale majangili ndani yao yakaja mawazo ya kwenda kwenye mji wa Kusi. Na walipokuwa wanaenda kwenye mji wa Kusi, ndani yao wamekuwa directed, wanajua au wanatamani ng'ombe wa aina fulani, na ng'ombe wa aina hiyo na punda wa namna hiyo wako kwa nani? Kwa Ayubu. Kama ingekuwa leo ungewalaumu sana Waseba, lakini kumbe Waseba hawahusiki. Lakini angalia namna walivyokuja, wamekuja na sime, wakaua wale wote waliokuwa wanachunga wale wanyama. Alafu walivyoua hawakuwamaliza wote, wakaacha mtu, alafu wakabeba ng'ombe, wakabeba punda. Yule mtu akafikiri yeye amesalimika, kumbe ni mchezo unachezwa. Kwa sababu ilikuwa ni lazima ya Ayubu apewe ripoti kilichotokea. Kama yule mtu asingetoa ripoti, Ayubu angejua yamkini ng'ombe zake kupotea au kufa au kuchukuliwa ni sababu ya shetani. Lakini kwa sababu kuna ripoti imekuja, na hiyo ripoti ikamwambia Ayubu, sikiliza, waliosababisha ng'ombe na punda kuondoka wala sio shetani, ni wanani? Waseba. Manake inafunga mindset ya Ayubu. Ayubu hamfikiri shetani kabisa. Akikasirika anawakasirikia wanani? Waseba. Kama shetani ameweza kuwapagaa Waseba ili waweze kufanya tukio kwa Ayubu, anashindaje kumpagaa bosi wako? Bosi wako akaweka mguu chini akasema mimi huyu hapati promotion huyu.
Na wewe kwa sababu haujui, kwa sababu ni bosi na anasema, unaanza kupambana na nani? Na bosi. Na wanatokea watu wanakuambia huyu bosi anakuongeleaga vibaya sana. Lazima aache mtu wa kukupa report, kukudivert. Nisikilize. Ukiona umefungua duka sehemu, umefungua duka limeanza vizuri, afu ghafla kuna kijana anaiba kwenye hilo duka, anaiba. Unaweza ukafikiri shida iko kwa kijana, unabadilisha huyu unaweka huyu, lakini duka lazidi kuibiwa. Kwa sababu spirit of poverty wakati wote inapofanya kazi inajitahidi kujificha. Kitu shetani ambacho waga anakifanya, huwa hapendi ajulikane kama ndo yeye. Akasema nimebaki mimi tu kukuletea habari. Swali la kujiuliza, siku zote unapofanya uhalifu, kwa mfano kama unaenda kuua, kitu cha kwanza jambazi anatakiwa kukijua ni kupoteza ushahidi, si ndio? Anatakiwa afanye kitu asiache alama yoyote. Kwa hiyo hawa jamaa ilitakiwa kama wangekuwa ni majambazi wa kweli wa kimwili, ilitakiwa wamuue na yule mmoja aliyefanyaje? Aliyesalia. Lakini wakamwacha yule aliyesalia. Kwa nini walimwacha aliyesalia? Ili aweze kumdivert Ayubu. Na ndivyo vitu vinavyotokea kwenye maisha yako. Kuna vitu unapambana navyo na hivyo vitu sio halisi. Kuna vitu unapambana navyo na hivyo vitu sio halisi. Ukweli wenyewe haugusi. Na kwa sababu ukweli haugusi, tatizo linazidi kufanyaje? Kuendelea. Miezi kama miwili hivi, kama sio mitatu, nilikuwa na semina na mabinti. Binti moja akatoka mkoani, akaja mpaka pale, kwa sababu semina ilikuwa inaanza saa 9. Huyo binti akatoka pale nje, kuna sehemu akala, akaagiza wali na samaki. Kwa akala ule wali, lakini akiwa anamalizia ule samaki, ghafla mwiba ukamkaba shingoni. Na kwenye lile eneo mwiba ulivyomkaba shingoni, wakamwambia inabidi ule tonge kubwa bila kutafuna. Kwa dada akala tonge kubwa, wapi? Akanywa maji, wapi? Ikafika sehemu wakasema sasa inabidi tumhamishe, tumkimbize hospitali ili watoe huo mwiba. Na hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya maombezi. Dada mmoja akamwambia haiwezekani. Kwa nini leo hii ndio itokee? Ngoja tuende kwa mtumishi akuombee, akishakuombea uende wapi? Hospitali. Kwa akamleta ofisini. Ninaanza maombi naye ofisini. Huwezi amini, akapanda jini mahaba. Namwambia nini? Anasema wala sio mwiba, huyo ni mimi. Wangempeleka hospitali tungechelewesha. Na baada ya kuchelewesha tungemrudisha, maombi yameisha, afu tungepona, afu tungerudi Tanga. Nataka kuonyesha namna ambavyo ulimwengu wa mwili unaweza kutumika bila wewe kufahamu. Nikamwambia yule pepo kaaga, ninamwambia vipi? Anasema baba, sisikii chochote shingoni. Na mimi nikabaki nashangaa. He? Jini mahaba amekaa kama mwiba, sijawahi kuona. Sasa wewe angalia, kuna vitu ambavyo ni very physical kwenye maisha yako na unaweza ukapambana navyo, lakini kumbe kweli havi exist hizo vitu. Ngoja tuangalie mfano wa pili. Kuanzia mstari unaofuata anasema, sikiliza. Huyo alipokuwa akali akinena, wakati ametoa taarifa ya Waseba, huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni. Sema kutoka mbinguni. Na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Niliposoma kwa habari ya huyu mjakazi wa pili, nitamani hata kumkata makwenzi. Alinikera kwa sababu moja.
Angalau yule wa kwanza alisema Waseba, huyo wa pili anajifanya nabii. Angesema kuna moto umeshuka, ingekuwa sawa. Anasema kuna moto umetoka wapi? Unaelewa maana yake? Maana yake anamwambia Ayubu, sikiliza, usipate shida na kilichotokea, aliyefanya ni nani? Na nisikilize, kama Ayubu asingeelewa vizuri, angejua hilo ni pito tu, na Mungu ndiye anayeleta, ndo aliyechoma au kondoo, ndo aliyechoma au mbuzi. Ni vizuri sana kwenye maisha yako ukajua kutofautisha kati ya mapito na kifungo. Nisikilize kwa makini. Jifunze kutofautisha kati ya mapito
Na kifungo. Kifungo chochote ukikichukulia kama mapito, hicho kifungo kinakumaliza. Kwa sababu ukikiona ni mapito, maanake unakuwa unaambia Mungu nakuachia wewe.
Maanake unakuwa unaambia Mungu nakuachia wewe, na Mungu anasema na mimi nakuachia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nilikuwa nachunga kondoo, na nilipokuwa nachunga kondoo ghafla nikaona moto unashuka, na huo moto ukachoma kondoo, ukachoma mbuzi, lakini ukaua na wachungaji wengine, lakini kwa neema ya Mungu nikabakia mimi peke yangu. Na ukiona hauoni Ayubu akireact, kwa sababu bado hajui ni nini kinachoendelea. Ni ndani ya dakika chache baada ya kupokea ripoti ya kwanza. Na nisikilize, shetani hajadili naye yeye, anadili kwanza na vitu. Kuwa makini sana ukiona kuna vitu kwenye maisha yako kinaharibika kimoja hadi kingine, unatakiwa kushtuka mapema sana. Huwa nawaambia watu, shetani huwaga anaanzia na vitu kabla ya kumfikia mtu. Unashangaa inafika kipindi hichi kinaharibika, hichi kinaharibika, hichi kinapotea, hichi kinapotea. Jua kuna roho ambayo inafanya kazi kwenye maisha yako. Jua kuna roho ambayo inafanya kazi. Kwa muda mchache tukio la pili linatokea. Napata picha shetani anavyoangalia hiyo TV. Maana anajua kikao kilichokaa. Ayubu hajui, watoto hawajui, wala wafanyakazi hawajui. Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako sasa hivi haujui. Umekuwa ukipambana physically, lakini kumbe tatizo ni la kiroho. Nilikuwa naongea na mama mmoja. Huyo mama alipataga changamoto ya kupata mtoto for 7 good years, miaka 7. Kafuatilia mafundisho, akaja Dar es Salaam, kavumilia, wakampatia appointment. Tukakutana kwenye ile appointment, nikamuuliza shida nini? Akaniambia nimekunywa kila aina ya madawa, tumefanya check up na mume wangu za kutosha. Nikamwambia nini kinatokea? Akasema na kila wakati wanatuonyesha sababu. Mara wanasema hormone balance, wala wanasema nguvu za kiume za mume wangu zina shida, wanatupa madawa, wanatuambia turudi baada ya miezi 3, lakini sasa hivi ni miaka 7. Nikamwambia umepita kwenye maombezi? Akaniambia sana. Akaniambia mtumishi, mwili wangu sio huu. Hii ni kwa sababu ya kufunga. Nimefunga kila aina ya mfungo, nimepanda kila aina ya sadaka, and nothing happened for 7 years. Alivyoniambia amepita kwa watumishi, nikajua hili ni tatizo. Na hili tatizo sio kwamba Linahitaji nguvu za Mungu, kwa sababu kwa watumishi alipopita kukutana na nini? Na nguvu za Mungu. Lakini kutakuwa kuna sababu, na hiyo sababu adui ameificha. Kwa nikamwambia, nenda siku tatu, baada ya siku tatu urudi tena ofisini. Kwa hizo siku tatu na mimi nikaa naomba, najaribu kutambua ni kitu gani ambacho kimetokea. Ndani yangu nikiwa naomba, Roho Mtakatifu akanifunulia. Then I discover kwamba kuna issue ya ushirikina imefanyika, na sio sawa na sio sahihi vitu vyote na madawa yote ambayo wanapewa. Nilipojua chanzo nikawaita ofisini. Kaja na mume wake. Nikamuuliza mume wake. Nikamuuliza, kabla hujamuoa huyu dada ulishawahi kuengage? Akaniambia ndio. Yaani nilimuengage binti, lakini kabla ya ndoa nikagundua sio sahihi. Kwa nikaachana naye. Nilivyoachana naye miezi miwili nikawa na huyu na tukafunga ndoa. Akasema mtumishi, lakini sio kwamba yule wa kwanza nilifunga naye ndoa, maana nafikiri sijui namhukumu. Sio kwamba yule wa kwanza nimefunga naye ndoa, nimefunga naye ndoa huyu hapa, lakini kweli yule ni muengage. Nikamwambia tulia, ngoja uone kinachotokea. Nikamwambia mama, fumba macho. Nikasema kwa jina la Yesu, wewe unayehusika na mtoto, nguvu za giza zikamanifest. Zikaniambia, sikiliza Sunbella, wewe ni mtoto mdogo sana kwenye hii ligi. Zikasema na tutakueleza tulichokifanya kwa sababu tunajua hauwezi kufanya chochote. Nikamwambia amefanya. Akaniambia sikiliza, huyu baba unayemwona huyu, baada ya kumwacha huyo mwanamke, huyo mwanamke alisikia uchungu sana. Na huyo mwanamke aliposikia uchungu sana akaenda kwa mganga. Na alipokuja kwetu sisi, anazungumza sasa huku kwetu Bagamoyo, tulichokifanya tukachukua ukili. Unajua ukili? Tulivyochukua ukili tukaufunga mafundo huo ukili. Tulipofunga mafundo huo ukili, tukachukua huo ukili tukaweka kwenye chupa ya soda. Tulipoweka kwenye chupa ya soda tukafunga na kizibo. Upo mtumishi? Kaambia nasikiliza. Wakasema baada ya kufunga na kizibo tukaondoka hapo mimi na yeye. Yaani hiyo spirit inaongea kama nafsi ya mchunga, ya nani, ya mganga. Bwana Yesu asifiwe. Tukaondoka mpaka porini usiku. Tulipofika nikachimba shimo. Nilipochimba shimo nikafukia hiyo chupa. Nilipofikia hiyo chupa nikachukua mbegu nikapanda juu. Na mtumishi, ukitaka ujue ni miaka 7 iliyopita. Hilo eneo sasa hivi ni msitu. Utajua hapo ni wapi? Utaweza kufukua? Nachotaka ukione, ndani ya miaka 7 hawakuwahi kuwa aware. Jiulize ni hela ngapi wametumia. Kama haujawahi kuwa mama unayesubiria mtoto, huwezi kuelewa ni maumivu kiasi gani huyo mama alikuwa nayo. Na ni kweli nilivyosikia ile maneno alinichanganya kidogo. Kama sasa inakuwaje? Nikamwambia pepo, sikiliza. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, ninatembea katika ulimwengu wa roho mpaka Bagamoyo. Na sasa hivi as I'm talking to you niko kwenye huo mti ninafukua. As I'm talking to you nafungua hiyo chupa ya soda, natoa huo ukili. Alafu nikamwambia nafungua, pepo akasema hey, vimefunguka. Nikasema ah. Lakini angalia the situation. Ndicho walichokuwa wanakifanya kwa Ayubu. Walitengeneza mazingira, na yule mama akienda hospitalini wanamuelezea
kwa sayansi kabisa kwamba tatizo lako ni hili na hili na hili. Akitibu A linaanza B. 7 good years. Sasa wewe jitathmini kwenye maisha yako, utakuja kugundua kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako na sio waseba na wala sio moto kutoka mbinguni kabisa, ila kuna wapangaji wasiolipa kodi. Na nimekufundisha jana, as long as wanakubana kwenye eneo la uchumi, wanakuruhusu kabisa kunena kwa lugha. Umewahi kujiuliza kama kuna changamoto sasa hivi wanayo ni watumishi wa Mungu? Watumishi wengi wa Mungu wana upako lakini ni maskini. Usifikiri ni coincidence. Wanajua huyu akipata hela anaweza akalipia ukumbi peke yake, akalipia vyombo, akaandaa mkutano. Lakini hata kama ana upako hana shekeli, atabaki na upako wake ndani. Kamuulize si yule nabii, si tumesoma jana. Ana prophesy, ana prophesy, lakini bado anamdai. Tuangalie mfano wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nataka tufike, amen. Unajua unasoma kitabu cha Ayubu mpaka unafikiri ni movie. Ayubu mlango wa kwanza, nisomee mstari wa 17, nalenga tukio la tatu.
Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo na mwingine, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Bwana Yesu asifiwe. Akati anasubiri, anaambia sikiliza, hiyo ya moto ni cha mtoto. Huko tena limetokea tukio jingine. Na hili tukio ni Wakaldayo. Na hao Wakaldayo wamekuwa na muda hata wa kujiorganize. Na unajua leo hii ukienda ukawauliza Wakaldayo, ukaambia Wakaldayo mlikuwa mnatumika, hawaamini. Ukienda ukaambia Wakaldayo mlichokuwa mnakifanya ni nguvu za giza, hawaamini. Atakwambia hapana, tulipanga tukajiorganize. Hivi unajua kuna mtu anayekutesa wewe kwenye maisha yako na wakati mwingine hajui kama hata kukutesa kwako anatumika. Siku moja nilikuwa naongea na kiongozi mmoja mkubwa sana wa jeshi la polisi. Ni mtu ambaye anamfahamu Mungu kidogo. Kwa akapata promotion kubwa sana. Lakini kabla hajapewa hiyo promotion, kwenye hiyo nafasi kulikuwa kuna mtu. Kwa hiyo mtu akaondolewa. Alivyoondolewa kwa makosa yake, akateuliwa mtu mwingine. Alipoteuliwa mtu mwingine, siku ameingia kazini, amekaa kwenye kile kitu, alikaa siku 3, akapata stroke. Kwa miezi 6 haingii ofisini. Kwa ikabidi wamweke pembeni, wakamteua huyo mwingine. Na huyo mwingine siku ya kwanza ameingia ofisini saa 2 asubuhi. Ameingia ofisini akajisikia kuchoka kidogo, akasema naijiegesha. Akaamshwa saa 8 lunch time, ndo anatoka usingizini. Akasema haiwezekani, sijui ni nini kimetokea. Nani mkubwa, wale wanaokaa kwenye maofisi yao wenyewe. Akala, Akarudi ili afanye kazi, kapiga usingizi, kushtuka jioni. Kasema siku ya pili, akasema baba jana nilikuwa nimechoka. Kaingia siku ya pili usingizi. Yaani akiingia tu usingizi, anashtuka lunch, after lunch usingizi, muda wa kuondoka. Akawa anajitahidi, unajua usingizi haushtui sana eh? Ghafla akaanza kuona kuna vitu vinapita miguuni. Akampigia simu yule akamwambia, hivi kabla hujapata stroke ilikuwaje? Akamwambia nilikuwa naona kuna vitu vinatembea miguuni kutoka kwenye nyayo vinakuja kwenye miguu. Akajua kumbe na mimi niko njiani. Akanitafuta. Tunaomba, kumbe issue sio uchovu, issue sio, ila kuna kitu kimefanyika katika ulimwengu. Na kama angechelewa asingeweza kukaa kwenye hiyo nafasi. Unaona nini unapopambana, unapokuwa umekwama? Jicho lako linaona kitu gani haswa? Shida ni kwamba tunaona visivyokuwa halisi na inatuchukua muda mrefu sana. Usipojua uhalisia, it will take a lot of time. A lot of time. Mi Mungu alivyoniita, nimeweza kuhubiri toka nikiwa shuleni. Lakini na kila nilipokuwa nikienda, nguvu za Mungu zilikuwa zinatembea isivyo kwa kawaida. Ila nikajua kuna tatizo. Kuna siku moja nilialikwa sehemu nifundishe somo la Roho Mtakatifu. Alafu siku hiyo kulikuwa kuna hao wengine wanafundisha sijui Mkristo na ujasiriamali, si unajua yale masomo eh? Ehe. Inspirational speaker walikuwepo. Kwa hiyo mimi peke yangu nimepewa somo la Roho Mtakatifu. Kwa wakaanza wakafundisha wakafundisha, na mimi nikapewa nafasi. Nikafundisha, nikaomba. Nguvu za Mungu zikashuka isivyokuwa kawaida. Yaani paka mchungaji aliyekuwa amenialika alikuwa anashangaa ni nini kimefanyika. Baada ya hapo nikamwaga, nilikuwa narudi shuleni. Akaniambia, kwa kweli nitakupigia simu tuongee vizuri kwa kitu Mungu amekifanya. Nikaa siku ya kwanza nimerudi, siku ya pili hanipigii simu. Ikapita wiki hanipigii simu. Najua, Ghafla siku moja nikasikia simu yake inaita. Nikapokea ile simu. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Event ilikuwa nzuri sana. Yaani wale jamaa inspirational speaker wamefanya vizuri. Yaani akaongelea wote na mimi hajanitaja. Yaani as if sijafanya. Ngoja nikwambie ukweli, inauma. Sio kwamba nilikuwa nataka utukufu, lakini inauma. Alafu umeona kitu ambacho Mungu kafanyaje? Watu wengine waliokuwepo pale, kila mtu anakupigia simu, anashangaa imekuwaje kwaje. Then I come to realize kwamba sio tu hapo, nikienda kuhudumu sehemu nyingi, nikimaliza ninasaulika pindi ninaposhuka kwenye madhabahu. Nikajua hili ni shida. Nikasema sitamlaumu mchungaji, sitamlaumu mtu yoyote aliyenialika. Then nikaanza kufunga. Nikafunga kwa muda wa siku 5. Siku ya 5 nikiwa kwenye maombi, nimemaliza, unajua mfungo ule umechoka, nikajilaza. Nilikuwa nimejilaza, nikamuota babu yangu. Nikajiota niko sehemu ninachora mistari. Ninachora mistari, alafu watu wanafurahia, alafu babu anakuja na fagio anafuta mistari. Nilivyoshtuka nikasema, ha, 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 ha. Kumbe kababu. You see, angalia, ukiangalia situation it is very physical. Na hiyo sio tu ingeenda kwenye huduma, ingeenda mpaka kwenye maisha. Kuna watu wanafanya kazi kwa ubora mkubwa lakini hawawi recognize.
Unatoa ili una sacrifice vya kutosha, lakini unashangaa baada ya kufanya kwa ukubwa huo anapewa hongera mtu mwingine. Nilikuwa naongea na mtu mmoja last week, kana nieleza namna alivyofanya kazi yuko serikalini na namna alivyo riski, namna ambavyo amepambana na nini, alafu boss wake ha appreciate, haoni. Yani alikuwa anafanya kitu ambacho kingeweza kuharibu kazi yake, kingeweza kuharibu kitu chochote, lakini boss wake appreciate. Lakini watu wa nje wanakuja wanasema, ese yule aliyefanya hapa ni nani? Lakini ndani no recognition. Usipokuwa makini utamchukia bosi isivyokuwa kawaida. Sasa assume ndio mahusiano, wewe ni mbinti, umepaka kila aina ya wanja, umesimamisha wanja kama wiper ya gari, umekuwa mshauri wa mahusiano, wenzako wote unaowashauri wanapita, unajua kila staili ya kwaito kwa sababu kila harusi upo. And then unafika sehemu unasema hakuna wanaume, wanaume sio wauaji. Shida sio wanaume, tatizo kuna jicho unaloona na unachokiona sio sahihi. Nimekufundisha hivi kwa sababu nataka kuachia assignment leo, kwa sababu kesho tunadili na vyanzo sahihi. Unaweza ukawalaumu watu ukawajengea chuki, na kumbe wala watu hawana shida. Nakwambia nilipokuja kushughulikia lile tatizo, acha kabisa. Wewe uone jana umetoka tu unakumbuka somo. Ningekuwa sijamshughulikia babu, ningemaliza kushuka hapa, unatoka hapo kumbuki nimeongea nini. Haoni. Tungeweka masomo kwenye YouTube, hakuna mtu ambaye angebarikiwa. And I'm a servant of God. Sasa tazama wewe mwenyewe hata uparishweka huna. Yaani hata kumtumikia Mungu, kuna wengine, yani ukitaka uone shida ilivyo kubwa, hata mahusiano yako na Mungu ni ya kugusa. Leo unampenda Yesu, kesho unamtoa. Ni yule mtu ambaye bado unasema tapiga kawaini kidogo kwa ajili ya tumbo. Hata Timotheo alisema it is written in the Bible kwamba kwa ajili ya nini? Sasa wewe na kwa ajili ya digestion nimekula kande. I need to digest. Wewe unajua kwa nini Timotheo aliambiwa anywe? Timotheo alikuwa na shida ya tumbo. Na kipindi kile ilikuwa inatumika kama dawa. Kwa Paulo akamwambia kwa ajili ya tumbo lako tumia hiki. Wewe unaumwa tumbo. Ukiona una justify vitu, something is wrong somewhere. Ukiona unatafuta viandiko kwenye Biblia usimamie jambo, kuna shida sehemu. Yaani wewe una shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia yako inafika sehemu inampelekea Ayubu kurarua mavazi yake. Anaona hii inakuwaje kwaje? Mbona vitu vimetokea haraka sana? Na nisikilize, mtu akiomba vitu kwa muda mrefu asipopata matokeo, moyo wake huwa unainama. Ule upendo wake kwa Mungu huwa unaisha. Tuambiane ukweli. Ikifika kitu umefanya vyote, hata kama unaendelea kwenda kanisani, unaenda tu, lakini ukisikia wenzako kaambia pokea, unajua Yesu ya kwangu. Kwa sababu umeshapokea mara 7 mara 4 na hujawahi kukiona. Inafika sehemu unaenda kanisani tu ili Yesu asijisikie vibaya. Sijui Yesu atanionaje, ngoja nijidhihirishe tu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ninavyokuambia hivi ni vitu halisi sana. Ni vitu halisi sana. Na utaona kitakachotokea kesho. Tutakapokuwa tunagusa kwenye eneo la uchumi na waliosababisha vikwazo vya uchumi, utashangaa. Kuna watu ambao hukuwahi kudhani kabisa kwamba una hiyo shida. Lakini nguvu za Mungu zitakaposhuka ndio utajua, kumbe muda wote. Laiti ningelijua hili mapema. Na ukiona Mungu analeta neno hili kwa wakati huu, Mungu amekusudia kufanya restoration. Mungu waga haleti neno for entertainment. Manake kuna restoration inayotakiwa kufanyika kwenye eneo lako la uchumi. Kesho tutaenda kufanya serious deliverance. Na baada ya deliverance tutaenda kumsihi Mungu kwa ajili ya upako wa mafanikio kwenye maisha yako, ili pale ambapo umepoteza ukaweze kurecover. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie na tukio la mwisho, alafu tutaomba kidogo. Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kesho. Mlango huo wa kwanza mstari wa 18 na mstari wa 19. Hichi ndio kilichonishangaza sana. Some.
Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Rudia tena huo mstari.
Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo hizi nguvu za giza zilikuwa zinatumia scenario tofauti tofauti. Zilienda zikasababisha upepo, na zinaelezea upepo ulikuwa unatokea wapi? Jangwani. Ni kijiografia kabisa kwamba huu ni upepo unaotoka jangwani na umekuja umepiga pembe za nyumba. Wewe unatuambia pepo, pepo iko wapi hapo? Wakati upepo unaotoka jangwani umekuja na umepiga pembe za nyumba, na kwenye pembe za nyumba ndo kuna nguzo. Kwa hiyo ulivyovunja zile nguzo, nyumba ikaanguka, na mabinti zako waliokuwepo humo wote wamekufa. Angalia, mwanzoni alianza kuua vitu, akaja wafanyakazi, afu akaingia kwa manani? Kwa mabinti. Ukiangalia utagundua adui anazidi kumsogelea. Ndio maana ukianza kuona kuna vitu kwenye maisha yako vinasogea, ilianza kazi, imekuja biashara, imekuja sasa mume anachelewa kurudi nyumbani, hiyo inasogea hatua kwa. Na ukitaka ujue hiyo, baada ya muda alirudi tena kwa Mungu shetani. Mara kwanza si alikatazwa asimguse, sasa hivi akaambiwa mwili wake nawe unaweza ukashughulikia. Kwa maana yake adui anapokuwa akipiga, hapigi moja kwa moja, anaanza kidogo kidogo. Na kile anachokifanya anajitahidi kuhakikisha haujui ukweli. Ukiangalia unaona normal. Juzi wakati tuko Dodoma, nikawa naongea na kijana mmoja ni mvuvi.
Alikuwa anafanya biashara yake ya samaki, anavua sana. Kwenye lile eneo ndo alikuwa anajulikanika kwa kuvua. Alafu ghafla akashangaa biashara imekata. Anavua samaki, anaishia kula nyumbani na kugawa, watu hawanunui. Akaja Dodoma. Ni Jumatano iliyopita. Naongea naye namwambia, wewe hiyo sio. Ananiambia, baba, unajua inawezekana nataka niongeze namna ya ujuzi wa kuvua. Nikamwambia, achana na mambo ya kuvua hayo. Kuna shida kwanza tuishughulikie. Nikamwambia funga macho. Funga macho, miungurumo kama simba. Nini? Wanasema siku moja alikuwa amelala. Alipokuwa amelala akashangaa kuna kitu kimemdondokea mdomoni, akakila. Alipokila kile kitu kwenye usingizi, kuanzia siku hiyo kwenda mbele, biashara yote ikaharibika. Amekuwa akipambana kubadilisha mitumbwi, anabadilisha nyavu, anapambana kweli kijana. Nilimwachia Noeli amwombee. Amemaliza akaniambia, mtumishi, nini? Ananiambia mimi nasali kanisa la kiroho, sijawahi kuona hivi vikinitokea. Ngaya. Cha msingi umefanyaje? Umefunguliwa. Tunachotafuta ni uzima. Hatujali unasali kanisa gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kuonyesha, angalia, ukiangalia scenario ya kushindwa kuvua na scenario ya hicho kilichotokea haviendani. Maanake usikuta alikuwa akiingia kwenye maji, kuna mapepo yanafukuza samaki. Kwa hiyo ingempelekea angefilisika, ingempelekea angeacha biashara, ingempelekea aone Mungu anisaidii, akatoka mbali na Mungu, na akitoka mbali na Mungu wanamalizia kazi ambayo wameianza. Wewe unapitia changamoto gani? Na kwenye hiyo changamoto unaona nini? Na hata baada ya kukufundisha hivi, picha gani inakujia ndani yako? Picha gani inakujia ndani yako? Ila kuna wengine yani sijui vifungo vyao vikoje. Inawezekana nikaa nafundisha hivi na amekaa hapa anasema hiyo inamhusu Jeni, hiyo sio mimi. Yaani Jeni angekuwepo hapa hajioni. Yaani wewe unahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Simama hapo ulipo. Funika macho. Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya sadaka ambazo tunaenda kuziachilia siku ya leo. Ni kwa sababu ya upendo wako, ni kwa sababu ya neema yako, ni kwa sababu ya Roho yako Mtakatifu ambaye ametupa hizi siku mbili za neno, ili kesho Bwana ukajifunue na kudhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu utaonekanika. Asante Bwana kwa sababu utadhihirika. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen.